Anaitwa Mustafa Mohamed, mkazi wa Ipuli, kata ya Mpera, amefariki kwa kupigwa na risasi kwenye ubavu wa kulia akiwa kwenye pikipiki na chanzo kikidaiwa kuwa ni ugomvi wa kibiashara. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Tabora, kamishna msaidizi wa polisi Richard Abwao, amesema silaha hiyo iliyotumika ni aina ya gobole iliyotengenezwa kienyeji na ilikutwa eneo la tukio, na tayari watu wawili wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa kuhusika na tukio hilo. Tumezungumza kwa simu na kamanda wa polisi mkoa wa Tabora, kamishna msaidizi wa polisi Richard Abwao, ambaye anatupa picha ya tukio hilo.
Kuna tukio la mauaji ya tarehe 14 kwenye kata ya Mpera ambapo kijana mmoja alifahamika kwa jina Mustafa Mohamed, huyu ana miaka 36, yeye ni mfanyabiashara, aliuawa ambapo alipigwa risasi na watu ambao aliwatambua kwa sura, na alikuwa kwenye pikipiki yake akiendesha, na watu walimfukuzia kwa pikipiki na kumpiga risasi kwenye sehemu ya ubavu wake wa kulia kwa kutumia bunduki aina ya gobole, ambayo gobole hili ilikuwa limetengenezwa kienyeji na ilikatwa, na bunduki hii ilipatikana kwenye eneo la tukio. Chanzo kiligundulika kwamba ni ugomvi wa kibiashara ambao walikuwa nao marehemu pamoja na watuhumiwa, ambapo kulikuwa na kudaiana kwa fedha, na jitihada ambazo zimefanyika mpaka sasa watuhumiwa wawili wamekamatwa na juhudi zinaendelea ili kuweza kumkamata mtuhumiwa wa tatu. Mwili wa marehemu ushafanyiwa uchunguzi na kukabidhiwa kwa ndugu, ambapo mazishi yamefanyika leo. Chanzo nimejulisha kwamba ni mgogoro wa kibiashara ambapo kulikuwa na kudaiana fedha baina ya watuhumiwa pamoja na marehemu. Hali ya mkoa kwa ujumla, ukiacha hili tukio ambalo lilijitokeza, tunaendelea vizuri. Leo mkoa umeamka salama, hatuna taarifa za matukio makubwa.
Nakushukuru kamanda.
Asante sana.
Haya.